Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, wazee wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi wake walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako, uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenewa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amekuwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama walivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana.
Nuru ya kuangaza mataifa na utukufu kwa watu wako Israeli. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, mwanzo kabisa mwa adhimisho hili niliwakumbusha kwamba Hapo tarehe ya 2 ya mwezi huu, ambapo ndipo inapaswa kuadhimishwa sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni, zilikuwa zimetimia siku 40 tangu tulipoadhimisha sherehe ya Noeli. Wapendwa, sisi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam tumeamua kuisogeza siku hii na kuiadhimisha leo tarehe ya 5 kwa sababu za kichungaji. Kwa namna ya pekee tumenuia kwamba watawa wengi, watu wengi wa maisha ya wakfu waweze kushiriki adhimisho hili, na kwa hiyo kuiweka siku ya Jumamosi ni kutambua kwamba baadhi yenu mko kwenye shughuli za ajira, mko kwenye majukumu ya kichungaji ambayo yangewazuia kuja kushiriki. Hata hivyo, tunapoadhimisha tukio hili, na waalika turudishe mawazo yetu kwenye adhimisho la Noeli, adhimisho la kuzaliwa kwa Kristo Mwokozi wetu. Ni tendo la kujinyenyekesha, ni tendo la kujishusha, ni tendo la kujifanya mdogo sana, na hilo amelifanya Kristo mwana wa Mungu, ambaye kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya kwanza, tangu mwanzo alikuwa ni Mungu, ila alikubali kujishusha akawa mwanadamu kama sisi, kusudi atuzawadie umungu wake, atuzawadie heshima ya kutambulika tena na sisi kuwa watoto wa Mungu. Huyu aliyejishusha hivyo hakumalizia kujishusha kwake katika tendo la kuzaliwa, maana hata leo tunapoadhimisha kutolewa kwake hekaluni, tunaadhimisha kwa namna nyingine tendo la kujishusha. Ikumbukwe kwamba kutolewa hekaluni kilikuwa ni kitendo cha kutekeleza sheria, kilikuwa ni kitendo cha kutekeleza Torati kilichowapasa watu wa taifa la Mungu. Yesu aliyejishusha akawa mwanadamu kama sisi, amependa pia kujiweka hata chini ya Torati, hata chini ya sheria, kusudi atupe mfano ili na sisi tujifunze jinsi ya kuipokea sheria na kumtumikia Mungu kwa unyofu na utakatifu. Kwa kujishusha kwake na kujiweka kwake chini ya sheria, leo anatolewa hekaluni kama mtoto yeyote. Lakini hilo la kufanya tendo hilo halimuondolee heshima yake kama mwana wa Mungu. Wazazi wake walienda hekaluni kufanya mambo mawili. Kwanza, kutimiza yale sheria inayoitaka kumuhusu Kristo kama mzaliwa wa kwanza kwa kumkabidhi mikononi mwa Mungu. Lakini jambo la pili, wazazi wake, hasa mama yake Maria, alienda kutimiza sheria kwa kutakaswa kwake. Ndugu zangu, sisi tunaoadhimisha sherehe hii leo tunamfuata na kumwadhimisha Kristo.
katika unyonge wake, katika utakatifu wake, katika kujitolea na kujitoa kwake kwa Baba. Ndugu wapendwa, Yesu alipofika hekaluni amepokelewa na wawakilishi wawili wa taifa la Israeli, Simeoni na Ana. Hawa nirudie tena kusema wanawakilisha taifa lote la Israeli, taifa ambalo kwa miaka lilisubiri kutokea kwake Masiha, ambaye sasa anapojitokeza anajidhihirisha kwao, anatekeleza sheria kama wao. Na Simeoni na Ana kwa muono wa kinabii, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wanampokea Masiha, na wanapompokea basi wanaziimba sifa zake. Kutoka kwa Simeoni tumesikia sala ambayo huwa tunairudia kila siku tunaposali sala ya kanisa. Sasa e Bwana, wamruhusu mtumishi wako aende kwa amani, maana macho yangu yameuona wokovu wa ulimwengu, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu kwa watu wako Israeli. Huyo ni Simeoni, mzee mcha Mungu, mtu wa taifa la Israeli. Huyo anakuwakilisha wewe, ananiwakilisha mimi, anatuwakilisha sisi sote katika kumpokea, katika kumtambua na katika kumuungama Kristu aliye Bwana na Mwokozi, Kristu aliye nuru na mwanga wa ulimwengu. Nasi tumemtambua na kumuungama kama nuru ya ulimwengu tulipowasha mishumaa iliyobarikiwa, tukaandamana tumeibeba inawaka na kuingia kanisani tukimsifu Mungu. Ninapenda kualika hicho kitendo cha kuwasha mishumaa na kuandamana nayo kiwe na mrejesho katika maisha yetu. Kama watu wa maisha ya wakfu, tunaitwa tuwe nuru. Kwa ushuhuda wa maisha yetu tuuangaze ulimwengu, tuutakatifuze ulimwengu, tuufanye ung'are kwa nuru ya Kristo na kumtumikia Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Naye Ana amempokea mtoto Yesu na kuziimba sifa zake. Sisi pia tunaitwa tufuate nyayo za Ana, za kumtambua Kristo, za kumuungama Kristo, za kumfuata kiaminifu na kuutangaza wema na ukuu wake. Simeoni na Ana walitoa matamko mazito kuhusu huyu mtoto Yesu. Huyu walisema mambo ambayo yanahusu yale yatakayomsibu huko mbele ya safari, kwamba atajishusha tena kwa namna kubwa zaidi kwa kukubali kuteswa, kudharauliwa na kuuawa msalabani, lakini kwamba hilo halitakuwa ni mwisho wake, kwani atafufuka. Kwa hiyo leo tunapoadhimisha sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni, kwa kiwango fulani Tunaungama pia yale yatakayomsibu Kristo: kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Wapendwa watu wa maisha ya wakfu, tupende na sisi kumtolea Mungu sadaka ya maisha yetu, sadaka ya kujinyima kwetu, sadaka ya kuwajibika kwetu, sadaka ya maisha manyofu. Tuwaombee watu wote wa Mungu kusudi wao pia kila mmoja amfuate na muungame Kristo kulingana na wito ambao kila mmoja amejaliwa. Nasi tunuie kuombeana na kusaidiana kusudi kila mmoja aweze kuishi kiaminifu na kitakatifu zaidi kadiri ya wito na uwakfu wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.